Nation lasemaje? Degree battle. Tumeona kule kwa mitandao. Ni kina nani ambao wanahusika kwenye degree battle? Ni viongozi. Yupo Johnson Sakaja. His degree kutoka kule Uganda Team University kidogo imezua gumzo. Yuko Cleophas Malala, unaambiwa bado kuna maswali kuhusu degree yake ya USIU. Yuko Granton Samboja ambaye pia amekuwa aking'ang'ania hili jamani. Yupo Simba Arati, maswali yanaulizwa kuhusu degree yake ya Jaramogi Oginga Odinga. Yuko Mithika Linturi, unaambiwa kwamba kuna uwezekano degree yake pia ni ghushi kutoka university fulani ama chuo fulani kule India. Taarifa hizo kikamilifu ukurasa wa 4 na 5 gazeti la Daily Nation, masuala ya degree. Nitakwenda kwa walimu. Walimu, nina taarifa nzema kwenu, ukurasa wa nyuma kabisa, back page, gazeti la Daily Nation. Iwapo unajua wewe ni mwalimu na licha ya kufunza ulirudi zako darasani ukaendeleza elimu, sasa hapa kuna habari njema kwamba utaongezwa mshahara na utapata promotion. Wabunge wamepitisha hilo, wameongeza mkono, wameongeza nguvu kwa hilo. MPs back push to promote teachers with masters and PhDs. Kama wewe ni mwalimu na ulirudi zako darasani ukapata masters na ukapata PhD, basi kuna habari njema kwako kwa gazeti la Daily Nation. Unaambiwa kwamba kuna uwezekano mkubwa tu wa kuongezwa mshahara pamoja na kuwa promoted. Hizo ni taarifa ambazo zinapatikana back page gazeti la Daily Nation. Kuna taarifa ambazo ziko katika ukurasa wa 3 ambazo zinahusu banks zetu. Digital scams, how to stay ahead of banking fraud. Wajua siku nyingi huwa tunajua tukipeleka pesa zetu kule kwa bank, tukipeleka valuables zetu kule kwa bank, kule ndo kuko safe kabisa. You know, it has always been a thing. Tunajua kule kwa bank we are safe. Lakini hii mitandao ya kijamii pia inaleta changamoto mpaka huku kwa bank. Kuna wale ambao wanajua kudukua dukua mpaka wanaingia kule, wanachukua pesa za watu. Kwa hiyo unaambiwa kwamba lazima banks zijitahidi, ama sivyo banks zitaanza kupoteza wateja. Lazima banks zijitahidi ili wateja wasipoteze hela zao wanapoziweka kule kwa banks. Katika ukurasa wa 3 Daily Nation naambiwa kwamba days after President Uhuru Kenyatta warned next government against wasting borrowed funds, Auditor General report reveals how his administration could not account for billions allocated to various state departments. Mabilioni ya pesa ambayo serikali iligawanya kwa departments tofauti tofauti, serikali yetu ya Rais Uhuru Kenyatta, hayo mabilioni ya pesa hayajulikani yalienda wapi. Auditor General amesema hizi pesa zilitumika wapi? Hizi pesa zilienda wapi? Pesa nyingi tu, eti ni mabilioni ya pesa. Auditor General sasa amesema hatujui hizi hela zilienda wapi. Ukurasa wa 4 na 5 The Standard, eh? Raila projects round 1 win katika taarifa za kisiasa ukurasa wa 6. Yes, wanaazimio wanasema wala hatuna wasiwasi, we will win in first round with a landslide. Anasema kwamba sisi tutashinda na mapema tu, asubuhi saa 1 tutakuwa tumeshinda, wanaazimio. Lakini huko huko kwa Azimio pia kidogo kuna changamoto. Sibling rivalry among Raila rallies escalates. Unaambiwa kwanza kule Kisii chuki baina ya undugu imejitokeza sana. Hilo sasa sijui Raila atalishughulikia vipi. Kuna mandugu ambao they cannot now see each other eye to eye. Nikimalizia taarifa ambazo ziko kwa gazeti la The Standard na kwenda hadi ukurasa wa 15. Sasa makundi ya kijamii yameambia serikali internet iwe free kwa watu wote nchini. Civil societies want states to provide free internet for all. Katika ukurasa wa ngapi? Wa 15 The Standard. Makundi ya kijamii yanasema kwamba mambo mengi ya serikali yanapatikana online. Elimu imeenda online. Mtandao wa kijamii siku hizi mambo ya online ndo maisha ya sasa. Kwa hivyo serikali iwajibike kuwe na free internet across the country. Zateketea Taifa Leo. Ni nyumba zipi na zimeteketea kivipi? Nyumba za Raila Ruto zateketea. Jipatie nakala yako ya Taifa Leo ili uweze kuelewa zateketea kivipi. Utamu wa taifa ni dondoo. Kiongozi wa kanisa alia kuvamiwa na mapepo akiomba, akiombea aliyepagawa. Kiongozi wa kanisa aliyekuvamiwa na mapepo akiombea aliyepagawa.
Alienda kutoa mapepo, wale mapepo walipotoka wakaingia kwake, wakamvamia yeye.